69 Media exclusive update.
Tunaendelea na exclusive baba. Watu ambao wanatamani kukufahamu labda mzee wangu, mashabiki, kwa sababu umekuwa ni kama upcoming artist sasa hivi.
Yeah. Yeah. Mimi naitwa Maxmum TZ, mwanamuziki mpya Bongo Flava. Yeah.
Unafanya muziki wa aina gani?
Mimi nafaa Bongo Flava. Hiyo mingine tu inatokea ni radha, lakini mimi ni mwanamuziki wa Bongo Flava.
Kuna mtu labda anatamani kufahamu labda mlilink up vipi na producer Mr. T-Touch.
Na Touch kitambo. So sio sanii tuna hustle bana, tuenda kwenye mastudio hapo. Kwa hiyo tulijuana muda mrefu sana. Kwa nafikiri mpaka umefika muda nikawa msanii wake, nafikiri aliona kwamba anastahili kuwa msanii wake. Ilifika muda sahihi of course. Yeah.
Kipindi unakutana na Touch labda ile face to face time, labda unajua kuna ile mkikutana lazima mkae kwanza muongee mawili matatu.
Yeah.
Neno gani ambalo alikupa Touch ukalinoti mpaka sasa hivi ukiwa unafanya mitikasi yako yote uweze ukalisahau?
Aliniambia tupambana, muziki sio mwepesi. Hustle, yani wewe pigana kweli kweli, mwisho wa siku kila kitu kitaonekana. Yeah.
Sasa hivi tumeona una hii comeback yako mpya, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni ngoma
Yeah.
So comeback ni nyimbo mpya.
ambayo umeingia mjini, umekuja nayo kwa ukubwa.
Nyimbo mpya. Yeah.
Listen to ushasikia ngoma nyingine ambazo huenda watu hawazifahamu, lakini tunaweza tukasema comeback kwa sababu imekuja kwa ukubwa, umekuwa released kama msanii mpya wa Mr. T-Touch, tunaweza tukasema hivyo. Matamani yako ni yapi ili tuendelee kuona labda muziki mingine, collaboration na wasanii wengine?
Mimi nafikiri unajua ndoto ya kila mmoja kwa anachokifanya ni kufanikiwa. Umeona? Mimi matarajio yangu muziki ufike mbali, na nafikiri nimeandaa vitu vingi sana vikubwa ambavyo watu hawafahamu. Yeah, kwenye usimamizi mzuri wa Mr. T-Touch. Na ukiachana na Mr. T-Touch kuna kampuni pia inaitwa Fefe Africa ambayo pia tunafanya nayo kazi. Wao wananisupport pamoja na Mr. T-Touch. Kwa hiyo tumeandaa kazi nyingi na nafikiri tutakuwa na consistency nzuri. Yeah, tutakuwa na mwendelezo mkubwa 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 kabisa. Kabisa kabisa. Yeah.
Before Mr. T-Touch haja sign, ulikuwa unatamani labda kuwa signed na record label nyingine hapa, kwa sababu tupo based Tanzania na record label kubwa kama WCB, Konde Gang, Kings Music as well.
Yeah. Yeah. Unajua bwana, msanii anapokuwa ana hustle, nafikiri kila mtu anajua maumivu ya kuhustle. Chochote kinachokuja mbele yako ambao unahisi hichi kinaweza kunisaidia unatamani. Kwa hiyo huwezi kuniambia wakati niko na hustle na hangaika sijui nitatua wapi, alafu itoke lebo kama WCB labda huko Konde Gang wanataka kufanya kazi na mimi alafu niseme oh mimi sihitaji. Hamna kitu kama hicho. Umeona? So ni ndoto za kila msanii ambaye ana hustle, anaishi kuwa sehemu nzuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nilipo kwa sasa hivi nafikiri ndio nilipokuwa nastahili. Lakini ni kila msanii anaishi kuwa sehemu nzuri ili aweze kufanya kazi zake za sanaa. Yeah.
Kazi yako hii inajaa hivyo ndo kazi yako ya kwanza. Kuna kazi zingine ambazo unaweza zikatoka kabla hatujafunga huu mwaka 2024.
Yeah. Of course, kabisa. Lazima tutatoa nyimbo kabla ya kufunga mwaka.
Vipi kuhusu album na EPs?
Hivyo vitu ni muda ukifika, kwa sababu sio muda wake. Tumetoa nyimbo sasa hivi tunaipambania, tunaipigania, tunaandaa na kazi nyingine. Unajua bwana, masuala ya album au EP ni the way msanii una shine vipi. Kwa sababu mimi nikicheki ni msanii mpya ndo nimeanza. Kwa hiyo siwezi hapa nikaanza kuongelea bwana next week labda tunatoa album, tunatoa EP. Mchizi vipi na ngoma hata bado hajafika popote ndo watu wanaanza kuijua, wanaanza masuala ya EP. Kwa hiyo nafikiri tuko kwenye mipango mikubwa, vitu vyote tutaviona muda ukifika. Tumeanza na hiyo collaboration, kuna nyimbo ndio tuanza peke yangu, kuna collaboration nyingine, nyimbo nyingi nyingi zitatoka. Kikubwa ni swala la muda tu. Yes bro.
By the way, kwanza mimi nikupe hongera sana. Msanii mpya lakini you are looking like a pop star.
Shukran. Yeah, shukran, nashukuru sana.
Tunazingatia vitu gani mzee wangu kwenye kudrip, lakini pia kuhakikisha kwamba hata tukipita sehemu fulani tunaonekana tofauti kabisa na raia wengine?
Kushine tunajua msanii mtu ambaye anakuwa ni mtu special tuseme. Unajua tofauti awe na shabiki. Kwa hiyo mimi huwa nazingatia kushine kila siku, mimi na shine napendeza, mradi nione kwamba yeah, mimi na shine tu.
Kwa hela zetu nyingi sana tunawekeza kwenye kudrip.
Kabisa kabisa kabisa. Kabisa yani. Kabisa bro.
Nikicheki hapa ubaridi mwingi sana mpaka chini hapa, kwa haraka haraka tu labda unaweza kumsainua shabiki yako, unaweza kaa tumekosti bei gani full dress?
Hayo mambo bwana tuachane nayo. Mimi mpya bwana, vitu nisivilete bwana. Mimi mpya watu kikubwa support kazi yangu, support wimbo wangu mpya nimetoa na Jaiva, unaitwa Nimejipata. Wanifuatilie kwenye mitandao yangu The Maximum TZ, wakanisupport. Nafikiri baada ya mimi kuzidi kushine vitu vingi watu wataviona. Kisa hizi mapema sana nikianza mbwembwe koti simenua milioni si bwana. Hivyo vitu naomba tuviweke pembeni kwanza.
Okay, Jaiva ni moja kati ya wasanii ambao anafanya vizuri sasa hivi, hata amefanya vizuri na ngoma yake ya Mtoto kwa Utaka amefanya vizuri Nigeria na nini. Bila ya kupepesa macho, uko na respect kwa Jaiva sawa tu, unajua iko nayo, lakini vipi kwa ngoma ambayo umeitoa, unahisi Jaiva ana nafasi kwako? Yani umemfunika kwa kufunika?
Bro, mashabiki ndo anajua nyimbo ni kali. Unajua kila mtu anaongea cha kwake. Mkisema dai bwana mwanangu kicheki ni msanii mpya lakini mule umeua mchizi, unajua kama haonekani. Mwingine akamwambia dai bwana Jaiva noma, umeona alivyokuficha mule.
Lakini vyote sisi tunasema ni baraka. Kikubwa tutaka watu wapokee wimbo ufike sehemu sahihi. Kwa hiyo ndio maana mimi nilimtaka Jaiva au niliwishi kwenye ule wimbo awepo Jaiva kwa sababu najua ana nguvu, ni msanii mkubwa. Kwa hiyo amenifunika, amefanya nini, kikubwa tu nilichokitarajia kimekuwa.
Okay, najua ni dream ya kila msanii kufanya ngoma na msanii mkubwa.
Yeah. Course bro. Kabisa bro.
Wewe wakati kwenye ndoto zako za kila siku kwamba nikiwa star lazima nifanye ngoma na star fulani. Star gani ndoto zako kufanya naye collaboration?
Bwana. Mimi nafikiri bwana msanii yoyote tu ambaye anafaa vizuri na ambaye nahisi anaweza kwa sababu unajua hizi nyimbo tunapokuwa tunarekodi kuna muda nyimbo inakwambia kabisa bwana humu akae platform labda, unajua bwana humu akae Rich Mavoko, humu akae Nasibu, unajua yani nyimbo yenyewe inakwambia kabisa unaweza ukafanya lisingeli ukaona hapa nikimweka D Voice inakuwa noma, unajua. Kwa hiyo wasanii wote ambao wameshine mimi nilikuwa nawishi kufanya nao, yoyote atakayekuja kulingana na wimbo mimi nitafanya naye kwa sababu sina upande wote, sifungamani na upande wote kabisa bro.
Sisi kama Watanzania lakini pia kama wapenzi wa muziki wa burudani kutoka Tanzania, waga msanii anapotoka mpya bana, waga tunaanzaga kusikiliza zile sound zake za mwanzoni.
Yeah, kabisa.
Hii ngoma yako ni ya Bongo Flava umesema, lakini pia ukiangalia Jaiva ni msanii fulani ambaye watu wamemrecognize kama msanii wa amapiano fulani hivi. Unatamani labda na wewe kuja kudumbukia kwenye hili dimbwi la piano sounds?
Ukiangalia bro nyimbo nimefanya tunaita bongo piano. Ni muziki fulani wa piano lakini una flavor za bongo flava. Kama ulifuatia vizuri nyimbo. Ni nyimbo fulani ina ladha za bongo flava na ina ladha pia za amapiano. Na ndio maana ilikuwa rahisi hata Jaiva kushine mule. Wewe ingekuwa ni kavu kabisa ile kubomkubaa, hata Jaiva asinge shine. Kwa hiyo ukisikiza vizuri nyimbo utaona ni muziki ambao una Utanzania na una South Africa. Yeah.
Tumalizie sasa neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama lakini pia ambao wanatamani labda yani wa promise kitu chochote kizuri kwa mashabiki zako.
Okay. Kitu kikubwa nafikiri ni kufanya kazi kubwa. Yeah, ukiacha hii tumetoa na Jaiva, kuna nyimbo nyingine kubwa tunatoa mwisho before kufunga mwaka huu. Yeah, tuna vitu vikubwa. Nafikiri mimi ni mwendelezo wa kazi. Kwa sasa hivi siwezi nikawaahidi mashabiki kwamba nataka ninunue range, nataka nikapange sijui wapi. Mimi ni kazi, tunawaahidi kazi, wameona wimbo wangu wa kwanza umetoka na nashukuru mapokezi yamekuwa ni makubwa mazuri, kwa hiyo nawaahidi nyimbo nyingine kubwa kubwa zitatoka zaidi ya huu wimbo uliotoka. Yeah bro.
Big time bro.
Nashukuru sana bro. One love.
69 Media exclusive update.